Yes, karibu tena katika ukurasa huu, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe utatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Juzi kulikuwa kuna interview kati ya Diamond Platnumz na Lil Ommy pale Times FM, na Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi sana. Alitoa hisia zake za ndani kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. Pia alizungumzia issue ambayo inaendelea kati yake yeye, Basata pia na wasanii wengine. Alizungumzia issue ambayo inamkera kutokana na Basata kufungia nyimbo za wasanii pasipo kujua ni gharama kiasi gani wameingia kuzifanya hizo nyimbo, ama ni gharama kiasi gani wameingia kushoot video za nyimbo hizo, na pia hawajui matatizo ya wasanii na hivyo wanafungia nyimbo zao bila kutatua matatizo ya wasanii. So Diamond Platnumz alizungumza mambo mengi sana kwa hisia. Lakini leo Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika caption ambayo ilimlenga moja kwa moja Diamond Platnumz, kumsifia Diamond Platnumz. Katika ukurasa wake wa Instagram Rayvanny aliandika, kuna vitu pengine unaweza ukawa unapatia au vingine unakosea. Sitaki kuongelea hilo sababu na wewe ni binadamu, ila kwenye kusema ukweli nitasema. Si kwa sababu wewe ni bosi wangu, hapana. Ila mara nyingi thamani ya mtu na umuhimu wa mtu wengi wanaojua akishaondoka. Mziki ni kazi na ni ajira, na maanisha kuna familia nyingi zinaishi kupitia huu mziki. Diamond katika wasanii wote umekuwa chachu ya kuongeza thamani ya muziki, na kupitia wewe naamini wengi wanafanikiwa. Kujitoa kwako, kuamini katika umoja na pia kuthubutu ndio kunafanya unafanikiwa. Ushaambiwa hujui kuimba ila ukaimba ukafanikiwa. Ushaambiwa unavimba, unaigiza maisha, lakini sasa unayaishi hayo maisha. Hakuna anayefanikiwa anakosa maadui, ndivyo dunia ilivyo. Mimi ulinisaidia, ulijua shida zangu. Naamini Mungu alitumia wewe ukawe mkombozi wangu. Kwa hiyo kumbuka, ili mbegu yote lazima ioze. Sina muda kumsema mtu, ila nakupa moyo, fanya kazi Simba. Kama wewe unaamini katika upendo na sio chuki, vita na matusi, just comment love. Naona watu wengi sana wamerespond katika posti hii ambayo alipost Rayvanny, wameandika love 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 zimekuwa nyingi, wengine wanaandika true. So ni nini comment yako juu ya mziki wa Bongo Flava unavyoenda na issue zote zinazohusiana na Basata, wasanii kufungiwa nyimbo na vitu vingi? Toa comment yako katika uwanja wa comment hapo chini, nami nitapitia comment yako. Ulikuwa na mimi EDDY Eddie, so tukutane wakati mwingine katika segment nyingine tofauti tofauti ambazo nimekuandalia katika ukurasa huu. Chao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.